Nikuulize unayenisikiza, hivi hujawahi kudhulumiwa haki yako wewe? Hii ni daraja, hii ni tiketi. Funga yako ndiyo daraja la kumwambia Allah, kwa dhulma niliyofanyiwa Allah, naomba unirudishie dhulma yangu niliyofanyiwa, kwangu ije kuwa ni haki, iliweze kupata haki yangu. Na leo tutakwenda kumlilia Allah katika mimbari hii, Allah abadilishe dhulma zote tulizofanyiwa, abadilishe iwe ni haki kwetu. Tusemeni la ilaha illallah. Lakini mtu wa tatu na wa mwisho pia huyu amemsema Mtume sallama. Mtume anasema mtu wa tatu ambaye dua yake hairudi patupu ila Allah amekubali dua ya mtu huyo. Mtume anasema almusafiru, kwa maana ya msafiri, sio msafiri kwa maana ya jina lake, la, msafiri kwa maana ya yule ambaye anatoka sehemu moja anakwenda sehemu nyingine, kwa sharti moja tu, safari yake iwe ni safari yenye lengo la kufata cha halali. Msafiri huyo dua yake imedhaminiwa na Mtume Muhammad. Sasa nikuweke huru, wewe una khiari, ukibaki lako wewe, ukiondoka pia lako wewe, wala mimi sihusiki. Maana yake ukibaki faida kwako, pia ukiondoka wala mimi hunipunguzii chochote katika sehemu ya majambo yangu, kwa sababu wewe tutakusafsiri tu kwamba ndio wale wale ambao ni sikio la kufa lisilosikia dawa. Naomba tukae sawasawa, sisi wenye haja zetu, sisi tunaokubali na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko mchana mtukufu wa swaumu ya Ramadhani, ndani ya kumi la pili hili tutakwenda kumlilia Allah kwa baraka ya mchana huu mtukufu wa Ramadhani na kwa baraka ya siku tukufu ya Aljumaa. Basi Mwenyezi Mungu ataenda kututengenezea majambo yetu. Tusemeni amin, tuseme tena amin. Lakini hii nimekwambia, unaelewa, unaamini, baki. Huamini shekhe, hata ukibaki unapoteza muda wako bure. Maana yake sharti la jambo hili likufae, maana yake imani yako ndiyo tiketi ya jambo lako. Naomba tusome sura hizi, tukae vizuri, tusome sura hizi wote kwa pamoja, halafu tuingie katika dua ambayo tumepanga kuifanya biaunillahi taala. Al-Fatiha. Arrahman arrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim. Naomba tusome sura hizi sote kwa pamoja kwa sauti moja, hali ya kuwa tumechukua mwelekeo wa kaskazini huku. Kaskazini ukisikia maana yake